Kutokea Arusha, mimi naitwa Kurumba Babas, mwandishi msomi, na leo hii tunaangazia mgomo wa madereva wanaoendesha gari aina ya haisi maarufu kama daladala, na hapa tupo maeneo kwa Morombo ambapo mgomo unapotokea huwa kuna athari kubwa, kwa kuwa wakazi wengi wanakaa upande huu kutokea maeneo haya kuelekea katikati ya mji ama kutoka katikati ya mji na kurejea maeneo ya upande huu wa huku. Tofauti na nyakati zingine ambapo migomo imetokea, hapa leo hii changamoto ya usafiri inaonekana sio kubwa kutokana na vyombo vya usafiri mbadala ambavyo vinafanya kazi ya kuwasafirisha watu kutoka upande huu na kuelekea mjini, zikiwemo guta, bajaji pamoja na haisi ambazo hazijagoma.
Hizi esi ambazo zinaendelea kupiga ruti, yani hizo zinaua vibe. Zingetakiwa kama vipi hawa madereva ambao wanaendelea kufanya kazi alafu tumekubaliana kwamba tunagoma, wachukuliwe hatua.
Umesema kwenye umie.
Wanaua vibe kwa sababu hao abiria wanakuwa hawaelewi kwamba hizi zimegoma ama zipo.
Kwa nakusudia. Daladala kama hiyo unakuta daladala ya kiongozi utafanyaje hizi? Daladala mkubwa utafanyaje?
Huwezi fanya chochote.
Iguse, ukiigusa uko lock up, sasa unafanyaje? Daladala mkubwa, ila kuanzia kesho tutafanya maamuzi yetu wenyewe.
Abiria gari Kilombero. Kilombero paka Kilombero buku. Twende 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 ni abiria. Waenda haraka, waenda haraka Kilombero buku. Mafuta imepanda bei, lita ni shilingi 3,500 lita hapa Morombo sasa hivi. Tunaomba mama ashushe mafuta. Waenda haraka, waenda haraka, panda gari, panda gari. Kilombero mpaka mjini kwa shilingi 1,000. Mimi naitwa Kisio Kilooku, nika hapa Morombo, nabeba abiria napeleka Kilombero mjini, nasaidia wananchi wa Tanzania wanayeteseka hapa Morombo. Ndio kazi yangu leo, nimesema acha niwasaidie kwa shilingi buku moja mpaka Kilombero. Baba. Mimi nabeba watu 18. Watu 18. Nabeba maana shilingi 1,000 nataka mafuta. Si unaona mafuta imepanda bei? Kwa hiyo nawasaidia kwa shilingi 1,000 mpaka Kilombero. Mafuta imepanda bei, kwa hiyo lazima uchangie mafuta ndio nikupeleke. Hii sio gari ya abiria, lakini nimeamua kutoa gari yangu tu wachangie mafuta niwapeleke Kilombero. Ukibilisha elfu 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 unapata shilingi 18,000. Na mafuta ambayo gari inatumia mpaka Kilombero na kurudi hapo ni lita 4. Sasa naona inatosha ile mafuta tu. Kwa hiyo hamna hela tunayopata hapa. Hawa watu wanachangia mafuta tu, unatoa msaada.
Pata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya madereva ambao wao wamegoma, wakieleza kwamba sababu kubwa ya mgomo wao ni kutokutatuliwa kwa changamoto ya bajaji kuonekana kwamba zinaingia katika ruti zao.
Huu mgomo unahusu watu wa bajaji na watu wa daladala. Kana kwamba daladala zimechorwa mistari na zimeandikiwa ruti. Morombo Inteli, Morombo Ngaramtoni. Bajaji hawana ruti, wanaenda mahali wanapotaka. Ndio maana watu wa daladala wamegoma, kwa sababu bajaji wanapakia kila sehemu wanaotaka wao. Leo hii tunapakia abiria kutoka kwa Morombo mpaka mjini shilingi 1000. Bajaji anapakia shilingi 500 kama kawaida, kama watu wengine wanapopakia. Leo wanapanda 1000 kwa sababu ni mgomo. Wanaoteseka ni abiria. Kuna mtu ana shilingi 1000 kwa ajili ya kwenda na kurudi, amesubiri gari masaa 4 hapa, hajapata daladala, amerudi nyumbani. Wanafunzi hawajaenda shule. Sisi tunampakia mwanafunzi 200 kwenye daladala, bajaji haipakii mwanafunzi. Ina maana sisi mafuta tunaikiwa na nani? Na mafuta yamepanda bei. Wale wanaofanya kazi mazingira ya daladala yako hivi bana brother. Kuna mtu anafanya kazi yake akiba, na kwa kwake akiba sio kwamba ana starehe, ana familia kubwa. Unafanya kazi ya daladala, una mke, una watoto 4, umekaa nyumba ya kupanga, watoto waende shule, watoto wale wanywe. Wameamka asubuhi kutafuta riziki ya kula, wameenda kupaki magari. Leo hii hawalazi hesabu wala hata 100. Hao ndo waliofanya kazi, sio wanaofanya kazi. Maana mpaka sasa hivi hamna daladala barabarani. Tunaomba serikali iingilie hili jambo kati, wakae waongee na watu wa LATRA, SUMATRA na watu wa bajaji na daladala, wamalize hii kero, maana abiria ndio wanaoteseka kwa kitu ambacho hawajui sababu ni nini.
Da, leo hapa naona kama ni mbaya tu hapa kwetu. Hapa kwetu leo ni mbaya kutokana na nini? Tulipewa siku 10 za kugoma hapa hivi vijijini. Wakati tuligoma mara ya kwanza. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeamua kufanya uamuzi wetu.
Na kama wanataka daladala tusigome, tufutiwe mistari, tupakie kila mahali tunapotaka.
Umeona kama umeona wanapoongea watu wenye hasira zao. Watu wenye hasira umeona wanapoongea. Mimi sijapenda kutumia hasira. Wote tupo hapa barabarani na tunaona yote kinachotokea hapa. Bajaji inapakia watu 4. Imejaa. Daladala inakuja inapakia zaidi ya watu 16. Ile daladala inaonekana haina thamani kwamba akiingia watu 5, ile bajaji inaonekana inawahi zaidi ya daladala. Na kabla ya daladala ndio ilikuwa kila kitu. Ila kwa sasa hivi bajaji inaonekana nyepesi kwa kuwa inapakia watu wachache na wahi. Daladala kama hiyo unakuta daladala ya kiongozi utafanyaje? Daladala mkubwa utafanyaje?
Huwezi fanya chochote.
Iguse, ukiigusa uko lock up, sasa unafanyaje? Daladala mkubwa, ila kuanzia kesho tutafanya maamuzi yetu wenyewe.
Tumetoka hapo na kuelekea kwenye stendi ya magari madogo ya usafirishaji maarufu kama Hiace katikati ya jiji la Arusha, maeneo ya Kilombero, ambapo hapa hali ni tofauti kabisa, tofauti na maeneo mengine.
Aisi zimegoma na kazi inaendelea, na sisi watoto ambao hatuna kazi tunafanya kazi.
Gari aina ya Kirikuu zilizopewa jina hilo kwa umaarufu wake pamoja na guta, pikipiki za miguu mitatu zimepaki hapa kwa ajili ya kusafirisha abiria, kuwatoa katikati ya mji na kuwapeleka pembezoni.
Hivyo. Ni kufa kufaana, yani tunatafuta riziki vyovyote vile inavyowezekana. Yaani tunataka tutafute riziki hivyo. Sasa ndio kitu ambayo kama nyinyi mmegoma sisi tunapata riziki, kwa sababu hiyo bukubuku si ndio kitu ambayo. Nyinyi mnagoma 600 500, sisi tunapata hiyo bukubuku na tunapata riziki na tunaendelea, maisha yaendelee.
Na wagome mwaka mzima.
Na mimi mwenyewe natamani wagome endelee kwa sababu ndio riziki zinakuja, maana zikiwepo sasa tunakosa riziki. Labda kuna kingine.
Ghafla hali ikabadilika baada ya madereva na baadhi ya vijana ambao wako hapa, huenda ni wapiga debe, walioanza kuwazuia madereva wa gari ndogo hizo aina ya Kirikuu kusafirisha watu na mizigo yao, lakini pia madereva wa guta wakaanza kufukuzwa na kuondolewa, wengine kwa mawe wakipigwa na kukimbizwa hapa. Baada ya muda, askari wa jeshi la polisi wakafika hapa kwa ajili ya kuimarisha ulinzi. Ndipo ambapo guta hizo na gari ndogo zikarudi kama kawaida kusafirisha abiria.
Abiria tunawasaidia kuwapeleka mahali wanapotaka wenyewe.
Na je, mmeruhusiwa au mmeamua tu
Tumejitolea tu. Tumejitolea kutoa huduma.
Sasa hivi ni asubuhi lakini jioni kuna watoto wa shule. Mmejipangaje kuwasaidia pia?
Jioni watoto wa shule watapanda kama kawaida.
Kwa hiyo wito wako ni nini kwa madereva waliogoma?
Madereva waliogoma warudi tu barabarani waendelee na kazi yao.
Hadi sasa hivi unaona kuna tatizo?
Tatizo limeshatatulika. Yes, tunaendelea na kazi kawaida. Lakini haisi ni sawa, iendelee na kazi yake. Athari sio kubwa. Sasa kila mtu anatafuta riziki yake. Sisi tumeingia kazini.
Mgomo huu unaelezwa kwamba unatokana na changamoto kutatuliwa kwa hali ya kuingiliana kwa ruti kati ya madereva wa bajaji pamoja na madereva wa bodaboda, huku ngazi ya serikali kupitia kwa mkuu wa mkoa alishachukua hatua ya kufanya kikao na madereva wa bajaji, lakini pia kufanya kikao na madereva wa daladala wote kwa pamoja, na kueleza kwamba serikali iko katika mpango wa kuwapangia kila mmoja ruti zake vizuri ili kuondoa changamoto hiyo. Wakati serikali ikijipanga kufanya hayo, ndipo ambapo mgomo huu umejitokeza tena. Mgomo huu kwa siku ya leo umekuwa na sura tatu. Sura ya kwanza ni mgomo kuwepo, lakini changamoto ya usafiri imeonekana sio kubwa kutokana na baadhi ya vyombo ambavyo sio rasmi kwa usafirishaji kusaidia kusafirisha abiria. Sura ya pili ni kuzuiliwa kwa vyombo hivyo vya usafirishaji ambavyo sio rasmi kusafirisha maeneo ya Kilombero kama ambavyo tumeripoti. Na sura ya tatu na ya mwisho ni kurejea tena kwa vyombo ambavyo sio rasmi kusafirisha, huku viongozi wa chama cha usafirishaji AKBOA mkoa wa Arusha wakiwa wamefunga ofisi, kwa maana ya kwamba wakiepuka kufanya maridhiano au mazungumzo yoyote na viongozi wenye mamlaka ya kutatua mgomo huo. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas. Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.